Jumla ya wanafunzi 16 na walimu wao watano kutoka shule ya awali ya Duckling Daycare wametembelea stesheni ya muda ya Kamata sanjari na kupanda treni ya abiria inayotoa huduma ya usafiri kutoka stesheni ya hapo hadi stesheni ya Pugu iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Wanafunzi hao wakiwa ndani ya treni ya abiria ya Pugu wameonekana wakiwa wenye furaha kutokana na usafiri huo kuwa kivutio kwao, huku wengine wakiimba na kucheza na walimu wao. Pia wamepata bahati ya kushuhudia ujenzi wa reli mpya ya kiwango cha kimataifa ya Standard Gauge inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro unavyoendelea. Mtazamaji, kama unavyofahamu, shirika la reli ni miongoni mwa mashirika ya muda mrefu nchini. Hivyo wanafunzi hawa kutembelea na kupanda treni hii ni wazi wamefahamu na kujifunza ni wapi shirika limetoka na linakoelekea. Mwalimu Josephine Richard Mhanza ni mwalimu kutoka shule hiyo ya awali ya Duckling Daycare ambaye amezungumza na TRC RELI TV. Je, kwanza amejisikiaje kupanda treni akiwa na wanafunzi wake?
Kwa kweli tumefurahia, na kama mnavyojua watoto wengi wengine ni mara yao ya kwanza leo kupanda treni, walikuwa tu wanaiona kwenye vitabu, lakini kwa mara ya kwanza leo wameweza kupanda. Jinsi miti ilivyokuwa inarudi nyuma, treni inaenda kwenye kona, wanavyoona mabewa marefu, yani ni mengi, wamefurahia sana.
Mwalimu Josephine anatoa wito gani kwa walimu wengine kuhusu wanafunzi kujifunza kwa vitendo kama hawa waliokuja katika treni hii ya Pugu?
Na washauri walimu wengi wawalete watoto ili waweze kufurahia, maana huduma zenu nzuri kwa kweli tumefurahia.
Diana Mwanga ni mwalimu pia kutoka shule hiyo ya Duckling, amesema hatua hii ya kupanda treni imewajengea wanafunzi uelewa kuhusu usafiri huo.
Tumeenjoy sana, yani tumefurahia sana kupanda treni pamoja na watoto. Yani kuna baadhi ya watoto ambao yani tulikuwa tunafundisha tu, lakini baada ya kufika huku ina maana wameona kwa vitendo.
Sasa hebu pata nafasi ya kuwasikiliza wanafunzi wenyewe wakizungumzia kuhusu wao kupata nafasi ya kupanda treni.
My name is Vanessa. My school's name is Little Ducklings. My teacher's name is Teacher Josephine. And I enjoyed this trip on the train. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. I enjoyed the trip.
Mtazamaji, baada ya ziara hiyo, TRC RELI TV ikazungumza na kaimu meneja uhusiano wa shirika hilo Jamila Mbaruku. Pengine wanatoa rai gani kwa wadau wengine, hasa wanafunzi wa vyuo kuja na kujifunza miradi mbalimbali inayosimamiwa na TRC? Jamila anaeleza kwa kina.
Tumepata wageni wanafunzi kutoka shule ya Duckling Daycare. Wamekuja kujifunza masuala ya usafiri. Kwa hiyo walimu wao wamefurahia na watoto pia wamefurahia. Na ni vizuri pia kwa Watanzania, hasa wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo, hii ni fursa maridhawa kwao waweze kujifunza zaidi nini kinaendelea katika swala zima la usafiri wa reli. Na si tu kuangalia upande wa usafiri, pia kuna miradi mikubwa ambayo shirika la reli sasa hivi tunaisimamia. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao ni teknolojia mpya kwa Tanzania na kwa East Africa. Maana ujenzi huu tutakuwa tunatumia treni ya umeme. Na pia tuna mradi wa uboreshaji wa reli ya kati. Kwa hiyo ni fursa maridhawa si tu kwa wanafunzi bali hata kwa Watanzania kwa ujumla. Tunawakaribisha sana Watanzania, ukizingatia tunaonyesha ni jinsi gani shirika la reli Tanzania tuko karibu na wananchi wa Tanzania, maana reli hii ni ya Watanzania na reli hizi zinajengwa na kodi za Watanzania. Karibuni sana shirika la reli, karibuni sana tuwahudumie.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika shirika la reli ni lako. Karibu ujifunze miradi mikubwa inayosimamia. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.